Umeendelea kutisha wewe ambaye bado umesalia hapa kwa ajili ya kupata updates, lakini pia matukio yote ambayo yako viral na on trending kutoka mitandaoni. Mimi ni Voice of Siraji na karibu. Na baada ya mfululizo wa posti za Harmonize akidai kuwa WCB ama lebo ya Wasafi wameungana na kampuni ya mziki kumuharibia maisha kwa kusanya mirabaha yake kwa miaka mitatu bila yeye kupata kitu kama mmiliki, na kusema anatafuta mwanasheria ama wanasheria, Mwijaku amejitokeza na kutaka kuweka mchango wake wa fedha kwenye hili. Kupitia ukurasa wa Twitter wa Mwijaku ameposti picha akiwa na Harmonize na kusema kwamba yuko tayari kulipia gharama za mwanasheria ili kutetea haki ya Harmonize. Haungi mkono dhuluma na anaamini haki itatendeka. Hii imekuja baada ya Harmonize kuwataka Mwijaku mwenyewe, Baba Levo, Hichibaba na Diva the Boss kuacha kuzungumzia vibaya kuhusu sakata hili linaloendelea. Of course, Harmonize ameweza kutumia kurasa yake ya Insta story siku ya jana na kuchapisha maandiko mawili tofauti, lakini pia andiko ambalo la kwanza lilikuwa likidai kwamba anahitaji kupata wanasheria watano ambao wako serious ili kuhakikisha anapata mirabaha yake kutoka katika lebo ya WCB ambayo yeye anasema wamekuwa wakikusanya zaidi ya miaka mitatu bila yeye kupata senti hata moja. Lakini pia katika machapisho hayo aliwasihi Mwijaku, Baba Levo, Diva the Boss, lakini pia Hichibaba kwamba katika swala hili wasiweke utani wowote na wakumbuke fadhila, kwa maana ya hata kile kidogo ambacho Harmonize amekuwa akikitoa kwao wakati huo, na aliamini kabisa kiliwasogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So hata hilo nalo wakumbuke, wasiendelee tu kuwa na wanatukana, wasiendelee tu kuwa na kufanya jokes, ingawaje katika maandiko yake amesema pia hiyo ni namna ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa ili waweze kuingiza mkono kinywani kama ambavyo yeye amepewa ili naye aweze kuingiza mkono kinywani. Kwa hiyo ameweza kujua kwamba Mwijaku, Baba Levo, Hichibaba pamoja na Diva the Boss wamepewa mdomo kuongea hivyo kwa Harmonize ili wao wapate msosi, na Harmonize amepewa uwezo wa kuimba talent ili naye aweze kupata msosi. Kwa hiyo hiyo ni updates kutoka kwa Mwijaku kuhusiana na andiko hilo ambalo Harmonize ameweza kulichapisha katika kurasa yake ya Insta story siku ya jana. Lakini pia kupitia kurasa yake ya Instagram, Mwijaku aliweza kuposti posti mbili tofauti. Na posti ya kwanza aliposti ni aliscreenshot andiko ambalo aliliposti kupitia ukurasa wake wa Twitter ambalo lilikuwa likisema niko tayari kuchangia gharama za mwanasheria kutetea haki yako, siungi mkono dhuluma hata siku moja, insha Allah haki itendeke. Akaweka caption ya haki itendeke, yani hashtag gharama haki itendeke. Akaendelea kusema, akaweka tena hashtag akasema siungi mkono dhuluma. Hiyo ilikuwa ni posti ya kwanza ambayo aliweza kuiposti kupitia kurasa yake ya Instagram. Lakini pia posti ya pili amekuja kuiposti asubuhi, kwa maana ya saa 2 hivi za asubuhi, kama na dakika 50 hivi. Na yenyewe ilikuwa ni repost kutoka kurasa ya Twitter, kwa maana ali screenshot akaandika kwamba nimefurahi kuona idadi kubwa ya wasanii na wadau wa mziki wamenipigia na kuni DM kuomba kuchangia gharama za wanasheria watakaosimamia haki ya Harmonize isipotee. Pinga dhulma popote ulipo, asante. Lakini pia akaambatanisha na picha ambayo ilikuwa ikimuonesha Harmonize pamoja na yeye mwenyewe Mwijaku. Na katika caption akaandika kwamba nafanya mawasiliano na boss Jembe ni Jembe kunipa utaratibu wa kuchangia au ataniruhusu nikae nayo mimi. Kwa hiyo Mwijaku yeye anahitaji kuchangia fedha kwa ajili ya kupata wanasheria ambao watasimamia sakata hili la Harmonize kudai mirabaha yake kutoka lebo ya WCB. Na Harmonize hakuomba msaada wa fedha, alichodai anahitaji wanasheria watano. Maana yake ni kwamba yeye uwezo wa kuwalipa wanasheria hao hanao. Lakini sasa sijui kilichopelekea Mwijaku kuhitaji kuchangia fedha ni kana kwamba anamdhihaki Harmonize kutokuwa na fedha za kupata wanasheria hao ama ni kitu gani? Anyway, hiyo ni posti kutoka kurasa ya Mwijaku kuhusiana na tukio hilo ambalo Harmonize ameweza kuliweka hadharani kwa namna ambavyo anahitaji kupata fedha zake kutoka katika lebo ya WCB.
Weka mtizamo wako hapo katika comment section, lakini pia kama wewe ni mgeni na haujasubscribe hakikisha umefanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele kwa maana ya kuturn on notification ili kupata taarifa zaidi na mapema on time kutokea hapa. Mimi ni Voice of Siraji, nije Mr. Hello again. I'm signing out.